Kupitia ukurasa wetu wa Facebook Zanzibar Leo TZ unaweza kupata habari za kimataifa, kitaifa, makala, michezo na burudani. Usisahau kulike, kucomment na kushare.
Skuli ya Mwanakwerekwe D imetoa ubingwa wa mashindano ya elimu bila ya malipo wilaya ya Magharibi B baada ya kushinda rufaa yao dhidi ya Magogoni B. Mratibu wa michezo na utamaduni wilaya hiyo Tahiri Mkubwa Saidi ametoa ufafanuzi wa sababu zilizopelekea skuli ya Magogoni kunyang'anywa pointi na kupewa skuli ya Mwanakwerekwe D.
Kwa kweli imekuja mechi hii baada ya kwamba tulicheza fainali baina ya Kwerekwe D na Magogoni B, lakini Magogoni B walifanya hila kidogo kuwachezesha wachezaji ambao hawasomi. Kwa maana hiyo, baada ya kamati ya rufaa ya wilaya Magharibi B, tume wilaya kukaa na kuona kwamba kanuni kweli ilikiukwa kwa skuli ya Magogoni, kwa hiyo ilibidi kombe hilo tulichukue na tuwape Mwanakwerekwe D, lakini tuliona si vizuri kuwapa moja kwa moja hivi bila kuangalia mechi, ndio tukaandaa mechi hii ambayo Mwanakwerekwe D wamecheza na Kwerekwe E kwa ajili ya kuwakabidhi kikombe chao.
Naye mwalimu mkuu wa skuli ya Mwanakwerekwe D Asha Mtaji Hassan amesema si vyema kwa baadhi ya skuli kuingiza mamluki katika mashindano, kwani lengo kutafuta vipaji kwa wachezaji ngazi ya msingi.
Wala hili wachane nalo na walisifanye kabisa, kwa sababu lengo la nchi yetu hii ni kutafuta vipaji vya wachezaji, ni kutafuta vipaji vya wachezaji. Na kauli hii imetokana na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Ali Mohamed Shein, kwa vile anavijali michezo, anataka vipaji vianzie mashuleni. Kwa hivyo ikiwa tutatoa mamluki wa nje, lile lengo halitopatikana. Kwa hivyo hili liwe ni funzo kwa skuli nyingine, kwa tokeo hili tuachane nalo kabisa, tusilifanye na tufanye kazi kwa imani na moyo, ili hawa wanafunzi wetu wajisikie kabisa kwamba na wao wamo na wanapata nafasi za kujiendeleza kimichezo kuanzia chini hadi wanapokwenda. Ikiwa tutachukua mamluki, tutawavunja nguvu wale wanafunzi ambao tunao mashuleni, watakuwa hawana moyo wa imani katika uchezaji wa mpira.
Mwalimu wa michezo wa skuli hiyo Joha Hassan naye ameeleza jinsi ya kufarajika kwa hatua iliyochukuliwa.
Kwa hiyo furaha yetu hii leo imefikia kikomo baada ya rufaa ile kushika kuchukuliwa sheria na sheria ikafuata mkondo wake, na leo hii tuko hapa katika kukabidhiwa kombe hiki.
Nikiripoti ni mimi Nasra Manzi, Zanzibar Leo TZ Online.
Kupitia tovuti yetu www.zanzibarleo.co.tz unaweza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, makala, tahariri, maoni, chambuzi, michezo, kitaifa, kimataifa. Na pia usisahau kutangaza nasi kupitia gazeti letu la Zanzibar Leo.